Usione mabisho wanatembea hivi wanadundika na nini, wanalala chini. Ndio maana nimekwambia mdogo wangu wewe, yote haya achana nayo. Tafuta chumba hata cha kodi 7,000.
Mimi mwenyewe ndo maana mambo ya biashara nataka.
Oa, sikiliza, umesikia blaza, mimi nishaletewa unyonge mpaka dakika hii, umeona ili jasho linalotoka? Yaani nishachoka kuongea. Kuna mtu kaniletea dharau afu ananiona mimi mnyonge, mimi nimeona sio kweli na siwezi kukubali unyonge. Blaza yangu yupo, ngumi moja mtu analala wiki. Twenzetu.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Hivi nyuma hivi. Hapa kati.
E bana, e bana, usinitafutie matatizo.
Eh.
Umeona huu mkono wangu?
Eh.
Unajua mimi nikikuonyesha urefu wa kazi lazima ujue urefu wa safari.
Ah.
Huu mkono bora udondoke na kontena la mahindi.
Ah.
Kwa hiyo usije ukawa unaniletea uchokonyoko uchokonyoko alafu baadaye uniachie mimi turubai.
Ah, twenzetu blaza, nakuelewa eh?
Oa huko naenda kuharibu ujue.
Huyo ujamaa shari, hamna kumuogopa huyo ujamaa shari.
Yaani tukifika tunakanyaga.
Oa, toka huko, toka huko, toka huko.
Ndo
Eh, ndo hapo. Oa, toka. Wewe unachukulia kila mtu mnyonge hapa. Mimi sio mnyonge. Mimi nikasema kabisa ngoja nikachukua jeshi langu nirudi nalo. Yaani leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi nina roho mbaya na jeshi langu na roho mbaya. Oa, toka basi, mbona utoki? Wewe vipi? Mimi ndo nilishakwambia mimi ndo mafia na mimi nina roho mbaya kuliko wote.
We.
Mshamba eh.
Hebu mwite wewe anaodaiwa.
Eh?
mwite huyo mtoe huko ndani.
Nani? Usi ndo huyo hapa? Yaani huyu ndo ananichanganya mimi na leo nimekuja na tagi. Ah, ongea sasa. Ongea nikushushe kitofali.
We, hebu nenda, nenda. Nenda, ingia ndani, ingia ndani.
Ndo huyo, ndo huyo. Ndo huyo.
He, ndo nisukume we vipi?
Ingia ndani, nenda.
Ndo huyo sasa, si ndo ungemweka pale ungemzimisha.
Alafu wewe usiutumie ujamaa vibaya. Siku nyingine umeiona Ingandela. Ingandela. Siku moja nitakutisha naye kichwani alafu ukashangaa. Utakutana na uzito ngumi hujawahi kuiona kokote kwenye sinema yoyote. Sio ya Van Damme wala Saibogi wala ya Donieni. Mpumbavu wewe.
Wewe mshamba.
Tondoke bwana. Wewe vita ya mwanamke unaita wanaume? Sikia bwana. Unajua maisha yalipokuwepo kwa hatua hii sasa hivi. Kukaa kusubiri sisi tukafanye kazi turudi na pesa, pesa za kumwachia mama yako mdogo, niwaachie wadogo zako wale wadogo wadogo za shule, nikuachie nayo hiyo tabia. Sasa hivi mimi nataka nifanyeje? Nifunge nje ndani, juu kati, mwanzo mwisho. Nimekutafutia kazi ukafanye kazi. Hapo mgwekwela baa.
Ah, wewe sifanye kazi ya baa wewe. Mimi sifanye kazi ya baa, baa jau, baa kuna changamoto nyingi. Haya, mtu kalewa usiku hajakuona vizuri, hajakushika nyashi.
Haya, anakushika nyashi wewe ukiwa unafanya kazi katika section ipi? Yaani mtu gani ambaye anaweza akawa ndo pombe vikamchanganya?
Yaani baa section yoyote mimi siwezi kufanya kazi. Ndio mwisho wa siku unafanya kazi unakuja kushikwa nyashi mjomba.
Yaani wewe manake kwani mimi nimekwambia wewe ndo
Ah, wewe ba mdogo ba mimi sifanyi bwana.
Vipi
Ah.
vipi Shomi?
kama kaa.
Umemwona huyu kijana mwenzio?
Eh.
Huyu kila siku asubuhi anatoka, manake anaenda kufanya kazi, na jioni ukimwona anapita hapa anarudi kutoka kazini.
Eh. Eti wewe Shome nisi ngoja sasa.
Manake anajituma. Hili nalitafutia kazi alitaki, linataka tabia ya kuombaomba.
Eti Shome. Ngoja. Eti wewe eti mimi nikafanye kazi ya baa. Nikafanye kazi ya baa. Ah, kwa mfano wewe umekuja baa yangu.
Bana, hebu mwambie, baa kuna sehemu, kuna design ya sehemu ngapi?
Ngoja kwanza. Wewe kwa mfano umekuja mimi baa yangu. Ah, wewe umekunywa umeelewa umejisahau, hujanishika mimi nyashi.
Yaani wewe uko wapi? Ah, kuna chipsi pale. Kuna mtori, kuna nini?
Mimi sifanyi bwana. Mimi sifanyi bwana. Kama ndo nimekuja kwako nipekazia.
Yaani wewe dogo sema umekuwa unazingua, unapenda kula bure.
Wewe dogo babako, dogo babako, mshamba na kutefianga.
Unapenda kula bure.
Dogo babako. Mimi kweli nikafanya kazi ya baa kweli eti najinengua hivi.
Ndio.
Hivi, hivi, nashikwa nyashi hivi. Ah, thubutu.
Wewe alokuambia ukafanya hivyo nani? Alokuambia utembee hivyo nani?
Ah, wewe.
Nilikumisi.
Hata mimi pia nimekumisi sana.
Sema bwana, mimi sipendi tuwe tunakutana sehemu kama hizi. Si unajua yani mimi makaka zangu nyumbani wakorofi kama nini. Kwa hiyo yani bora tu tunaenda huko kwenye geto lako. Kwani unataka kunipeleka?
Usishtuke, usishtuke. Hii nataka ngoma iwe draw, iwe sare sare. Kama una beti inakuwa GG. Mikeka inatoka hivi mfululizo afu inafuatana. Wewe asikia wewe si ndo mlamu? Wewe nenda nyumbani afu tutaongea. Huku geto kwa wapi? Nenda hivi nyumbani afu tutaongea sawa? Sasa mlamu, fanya kitu kimoja. Wewe si una dada yangu? Na mimi nigie dada yako. Kwa hiyo rangi yako wewe chocolate color, mtoto laini, Wasafi watakusaini. Fanya sasa na mimi napoa huku, wewe unapoa huku. Kwa hiyo tunakuwa tunaitana shemeji, shemeji. Wewe una dadangu na mimi na dada yako.
Sasa mimi nina plani za kuja kuoa kwenu. Haya kwetu sisi, yani wewe ukija kuoa kwetu na mimi nikioa kwenu inakuwaje?
Inakuwa GG, ngoma draw.
Yaani acha mimi ndo nije kuoa kwenu.
Yaani wewe nani uje kuoa kwetu yani? Wewe nani?
Kwamba wewe dadako una na mimi unigee nimtefyenge nioe. Wewe mbona unaita ushamba?
Sikiliza, kwetu tupo watu wanne afu wote wa kiume.
Ah.
Eh, wote wa kiume.
Basi fresh na wewe chukua time wewe wenyewe wa kiume, ila leo tukaamua kuvaa dela.